Hakaza hakaza kugera.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Leo nimekuletea kisa cha mzee mmoja ambaye ngozi yake ilikuwa ni nyeusi kama kawaida, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda alibadilika na kuwa mweupe kama unavyomuona. Anaitwa Joseph, mwanaume ambaye watu wengi wa maeneo ya hapa wanasema walikuwa wakimshuhudia akibadilika rangi na kuwa mweupe kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Na jambo hilo limekuwa ni la kushangaza kwa sababu hawajawahi kuona kitu kama hiki katika maisha yao yote. Kusema ukweli, Joseph ni mgonjwa. Yaani hapa alipo anasema kwamba anatamani hata kufa. Anahitaji matibabu ya hali ya juu kwa sababu muda wote aliotumia kwenda hospitalini walikuwa wakimpa madawa tu bila mafanikio yoyote. Ila cha kushangaza zaidi ni kwamba walimpima afya yake lakini hawakuona ugonjwa wowote.
Idini yanjye ni Gatolika, umugore ni umusilamu, ubwo urumva ko ari umusilamu ariko turi kumwe mu rugo.
Joseph ni Mkatoliki, lakini cha kushangaza ametoa uhuru kwa kila mtu katika familia yake kuchagua dini anayoipenda.
Nitwa Afisa Mukarwema, njyewe nsengera mu idini ya Isilamu.
Mke wake na watoto wake wawili ni Waislamu. Kama tunavyojua, hili si jambo la kawaida kwa familia nyingi za Kiafrika, kwani mara nyingi familia nzima huwa na dini moja. Ilikuwa safari ndefu mpaka kufika katika kijiji hiki. Baada ya kusikia habari za mwanaume huyu, tulilazimika kwenda ili kukutana naye face to face, kujua historia ya maisha yake na zaidi ya yote kujua kipi kilipelekea mwili wake wote kubadilika rangi. Na hii ndiyo hadithi yake. Baada ya kufika eneo analoishi, tulishangaa sana kutokana na afya yake ilivyokuwa mbaya na hata maisha anayoishi kuwa magumu mno, kwani hata nyumba anayokaa ni mbovu mno na pia imejengwa kwa udongo. Tulipata fununu juu ya maisha yao ya kila siku ambayo ni magumu sana na yenye huzuni, na ndio maana tukaona ni vyema kuwafuata walipo. Ukiwaona kwa namna wanavyoishi ni muujiza mtupu, maana familia hii ina umaskini uliokithiri. Tulikutana nao na wakawa tayari kutushirikisha historia ya maisha yao. Joseph alizaliwa katika hali ya kawaida kama ilivyo kwa watoto wengine. Ngozi yake ilikuwa ni nyeusi na yenye kuvutia. Baada ya kuzaliwa, aliishi mpaka umri wake ulipomruhusu kuoa. Haikuchukua muda mrefu, alikutana na mwenzi wa maisha yake.
Icyifuzo mbe bakambona n'ikintu cyaba kindi.
Alipata mke ambaye walifunga ndoa na kuishi pamoja, huku akitumaini kuunda familia pamoja yenye furaha na amani. Wakati huu hawakuwa na umaskini wowote, walikuwa na pesa, nyumba nzuri ya kuishi pamoja na mashamba ya kutosha. Joseph alikuwa na afya nzuri na hakuwa na shida yoyote. Yeye na mke wake walifanikiwa kupata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na wakaendelea kuzaa mpaka wakafikisha watoto 6. Na hiyo ilikuwa ni miaka mingi iliyopita, na ndio maana hata kuwalea watoto hao hawakupata changamoto yoyote. Na changamoto ya kwanza aliyoanza kuipata juu ya afya yake ni kusumbuliwa na miguu, na baada ya hapo ngozi yake ikaanza kubadilika taratibu taratibu, na yeye hakujua ni kitu gani haswa ambacho kilikuwa kikimsumbua, na ndio maana aliamua kwenda hospitali kupima ili aweze kupatiwa matibabu.
Hanyuma kwa muganga aho wagiye ujya kwivuza bakubwiye ko ari iyihe ndwara?
Ntayo bigeze bambwira, bavuze ko nta ndwara mfite.
Ah, Nibyo.
Baada ya vipimo kufanyika, daktari akatoa majibu. Alisema kwamba hakuna shida yoyote wala ugonjwa wowote ambao ulikuwa ukimsumbua mwanaume huyu. Baada ya hapo akamwambia kwamba arudi nyumbani na kila kitu kitakuwa sawa, lakini mambo hayakwenda sawa. Akaamua kurudi nyumbani kama alivyoambiwa, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi na hali ya ngozi yake kubanduka ikazidi kusambaa mwili mzima. Akaenda tena hospitali, lakini bado hawakupata tatizo lolote. Mwili wake ukaanza kudhoofika zaidi siku hadi siku. Mke wake ndiye aliyelazimika kumpeleka tena hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na walimfanyia vipimo vya mwili mzima kwa sababu hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Wakafanya vipimo tena, lakini madaktari wakasema kwamba hakuna ugonjwa wowote. Na kila mtu aliyemuona kwa kipindi hiko alikuwa akimwonea huruma, maana alikuwa akipata shida sana na ugonjwa hauonekani.
Bamupakira imiti, bamupakira inshinge ngira ngo zirenga nk'icumi, bariteza.
Reka da, nta kintu cyagenze. Noneho ngira ngo arushaho kumera kuriya. Nuko niko byagenze.
Afisa anasema kwamba ingawa mume wake alipimwa bila kuonekana na shida yoyote, madaktari walimpatia dawa nyingi sana, lakini hakuna mabadiliko yoyote aliyoweza kuyapata mwanaume huyu. Wakati huo Joseph bado alikuwa na uwezo wa kutembea kwa miguu yake mwenyewe, lakini ilipita miezi kadhaa akashindwa kutembea mwenyewe. Ilikuwa siku moja asubuhi na mapema, aliamka akawa anataka kutoka ndani na kuelekea dukani kwa ajili ya kununua kitu, na ndipo akadondoka kwenye sakafu. Akawa anaita mtu ili aweze kumsaidia, maana alishindwa hata kuamka. Lakini kwa wakati huo nyumbani hapakuwa na mtu yoyote.
Njya mu buriri hariya, njya kunambuka ku manywa, kandi ku manywa hari nk'iki gihe. Nuko uko nagatambutse njye kumva numva ngo ah, nuko
Alijitahidi kujivuta mpaka akafikia kwenye kitanda chake na kulala. Akapitiwa na usingizi na ilipofika majira ya jioni akaamka. Alipojaribu kusimama alishindwa, na huo ndio ukawa mwisho wa kutembea kwa Joseph. Na tangia siku hiyo hakuweza kwenda tena hospitali kwa sababu alishapoteza uwezo wa kutembea na hospitali ilikuwa iko mbali. Na watu pekee ambao walikuwa wakimsaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni mke wake na watoto wake. Joseph akawa ni mtu wa kubebwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Anasema kwamba ameishi na baba yake kwa muda mrefu akiwa yupo katika hali hii, na anasema kutokana na baba yake hajafanyiwa matibabu yoyote na wala hawana uwezo, hana tumaini kwamba baba yake anaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Walizaliwa watoto 6, lakini ambao walikuwa wakubwa ni watatu tu, na wengine watatu walifariki wakiwa wapo katika umri mdogo sana. Kwa hiyo kwa sasa ambao wanaishi ni watoto watatu. Hawa watoto wawili ni wa kike na wanaishi mjini.
Njyewe nitwa Muhammad Niringiyimana. Uriya musaza mwabonye nteruye ni data.
Muhammad ndiye mtoto pekee aliamua kukaa nyumbani na aliamua kuishi hapa kwa ajili ya kumsaidia mama yake kwa kumbeba baba yake kutoka sehemu moja kwenda nyingine, maana aliona kabisa akimwachia mzigo huu mama yake peke yake anaweza akapata shida, na ndio maana yupo hapa kwa ajili ya msaada. Familia hii ni maskini sana. Huwezi amini hata kupata mlo wa kila siku ni shida. Kuna siku wanaweza wakapata, siku nyingine wanakosa kabisa, hivi na wabidi walale njaa. Embu tazama hata nyumba wanayoishi, utagundua kitu. Wamekuwa wakiishi katika nyumba hii kwa hofu kubwa mno, maana wanajua fika kwamba kuna siku nyumba hii itadondoka na inaweza ikahatarisha maisha yao. Yaani ukikaa ukiwauliza maswali mengi juu ya maisha yao, kuna wakati wanabaki wanakuangalia usoni tu, wanakosa hata la kujibu. Hivi unaweza ukaamini hata godoro la kulalia hawana? Na hapa ndipo anapolala Joseph kila siku, na kitendo cha kulala hapa kinapelekea Joseph apate maumivu makali ya mabega, na hiyo ni kutokana na kwamba tangu siku ya kwanza ashindwe kutembea amekuwa akitumia upande mmoja kulalia.
Kaca ubu njya imyaka 5 nyimaze ndyamira urubavu rwonyine.
Rumwe gusa?
Rumwe gusa, ntahindukira ngo ndebe aho ndyamye. Mbese bonyine.
Watu wengi wa hapa mtaani wamekuwa wakisema kwamba Joseph amejibadilisha mwenyewe kuwa mzungu, na ukiunganisha majibu ya madaktari kwamba hakuna ugonjwa wowote, ndo kabisa wanaamini kwamba kuna vitu alivyotumia ili kujibadilisha rangi yake, na hawataki kuamini kama Joseph anaumwa.
Tuza mu buriri, babaga imiti bakamuryamisha.
Kila siku Joseph anapitia changamoto za hapa na pale, mara kulala njaa, mara maumivu makali, mawazo na mambo mengine mengi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kisa hiki cha Joseph kina mwendelezo wake. Basi nakusihi usikae mbali na chaneli hii kuweza kujua ni kipi kilijiri. Siku zote matatizo hayana budi kuja kwa sababu yameumbwa kwa ajili ya mwanadamu, lakini giza linapozidi kutanda sana, ujue nuru imekaribia. Uvumilivu ndio kila kitu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.